Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh. Tupo katika shuruti za imam, na leo tutaingia sehemu ya nne ambayo tutazungumza kuhusu mawadhi' al-ma'mum ma'a imamihi, sehemu za ma'mum za maamuma pamoja na imamu wake. Ndugu zangu Waislamu, hali ya imam haiwezi kuondoka au kuzidi kutokana na yule maamuma wake wahid au akthar. Anaweza akawa anayemfuata nyuma yule maamuma akawa ni mmoja au zaidi ya mmoja, wakawa ni wanaume wengi au wakawa wanawake wengi. Utaratibu wa kujipanga safu ya nyuma ni kama ifuatavyo. Ikiwa maamuma ni mmoja tu, tena mwanamme, basi yaqifu mulasikan liimamihi min jihati alyamin, atapanga safu kwa kukamatana na imamu wake upande wa kulia. Kwa hivyo kama wamegandana upande wa kulia kidogo tu atarejea nyuma. Akija mwingine tuseme wakawa maamuna sasa ni wawili, wa hum fi salatihim, na wao wapo katika sala yao hii, basi yule wa pili maamuma aliyokuja atamfuta kidogo yule maamuma wa kwanza, hatta yadhau fi sitrati imam, mpaka atamuweke yeye yule maamuma wa kwanza amuweke katika sitra ya imam, kwamba kwa lugha ya haraka, ili wajipange nyuma ya imam. Isipokuwa yule maamuma wa kwanza atamweka katikati, kwa ajili khashyata an yataakhara huwa fi takbira ihram, kwa kuogopa asijekachelewa kukosa takbira ihram. Fayabqa al-awwal bila sitra, akabakia mmoja bila kukaa kwenye sitra. Naam. Na wayakum huwa, yeye atakaa upande wa kulia katika sitra mubashara, kuonesha kwamba sitra ataikalia yule wa kwanza na yule wa pili atakaa upande wa kulia. Hiyo ikiwa ni watu wawili wamekaa nyuma. Ikiwa ni zaidi ya wawili, wako watatu, nne, watapanga safu nyuma ya imamu ibtidaan, tangu mwanzo, na wataamrishwa kufanya hivyo inkanu akthara min ithnain, ikiwa zaidi ya wawili basi watapanga safu nyuma, ila imamu atakaa katikati katika jamii ya safu. Na kama maamum amepanga safu min tarfihi, upande wake, walam yamtaddu ila wasatihi, lakini hakuja upande wa katikati, basi sala hiyo itaharibika. Kwa hivyo anapaswa maamum anayekuja safu atakayoanzisha yawe katikati. Na vile vile jambo ambalo muhimu, ikiwa anayesali nyuma ya safu, yani yuko peke yake, amepanga safu yuko peke yake, au ma adami tamami saf sabiq, au akaacha kutimiza safu ya kwanza, basi sala yake kwa mujibu wa ilmu itakuwa imeharibika. Wallahu almusta'an, wallahu a'lamu ahkam.